Asante sana Suza Abiud Shayo, na kwa nukta hiyo niwakaribishe ndugu zangu waandishi wa habari kwenye hafla hii fupi sana ambayo malengo yake ni kuja kuwaonyesha sasa wale vijana 10 ambao wamepatikana kupitia programu yetu ya M1 kupitia Yanga Soccer School Tournament ambayo iliendeshwa na klabu yetu Young Africans, na mwisho wa siku wakapatikana vijana 10 ambao leo hii tunakuja kuwaonyesha mbele yenu na wanakwenda kujiunga rasmi na Yanga Soccer School ambavyo mnaona shughuli nyingine zikiendelea. Niwakaribishe pia wazazi mbalimbali ambao mmefika hapa kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuwasupport au kumsupport ndoto za watoto wenu. Nianze kwa kuwakaribisha viongozi wakubwa wa klabu yetu Young Africans, na kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa rais wa klabu yetu Young Africans Engineer Hersi Ali Said, lakini pia ameongozana na makamu wetu wa rais Arafat Haji. Tunaye pia afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine. Tunaye pia mwanachama wetu mwandamizi wa klabu yetu ndugu yetu Kiwadinyo ambaye amekuwa naye bega kwa bega kuhakikisha programu za vijana zinafanikiwa. Uwepo wa viongozi wakubwa leo hii ni ishara kwamba klabu ya Young Africans iko serious sana na maendeleo ya soka la vijana hapa Tanzania. Nipende kutambua uwepo wa mkurugenzi wa Limited ndugu yetu Rio Mendes ambaye naye amekuwa akishiriki moja kwa moja kwenye programu hii toka siku ambayo zoezi linaanza mpaka zoezi linapomalizika siku ya leo kwa vijana hao 10 kupatikana. Niwakumbushe programu hii ilipoanzia, ndugu zangu waandishi wa habari, niwapitishe kwenye safari nzima mpaka tumefika leo kuwapata hawa vijana 10 ambao muda si mrefu nitawaita mmoja baada ya mwingine kuja kuungana na viongozi wakubwa hapa tupate picha, alafu tukawatambulisha rasmi kwenye programu zetu. Tarehe 25 ya mwezi wa 3 ndio siku ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans ulisaini makubaliano haya na kampuni hii ya M1 Coffee Limited kwa ajili ya kuja kudhamini vijana 10 ambao wangeingia kwenye Yanga Soccer School Tournament. Baada ya makubaliano haya na hafla hii ya kusaini, kesho yake uongozi wa klabu ya Young Africans ulikutana ndani kupanga sasa namna gani tutakwenda kuwapata wa vijana, na mwisho wa siku tukakubaliana kuwe na tournament ya Yanga Soccer School ambayo tutaalika academies mbalimbali zije kushiriki kwa ajili ya kutafuta hao vijana ambao watajiunga na Yanga Soccer School kwa udhamini wa M1 Coffee Limited. Na vijana hawa 10 ni vijana ambao wanalipiwa kila kitu na M1 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Programu zote za Yanga Soccer School zinakuwa zimedhaminiwa na M1 Coffee Limited. Baada ya kuzialika academy mbalimbali na pongezi kwa academy zote ambazo zilikuja kwanza kujiandikisha, sababu wako ambao hawakupata nafasi kwa sababu nafasi zilikuwa chache, lakini walikuja wengi sana kujiandikisha kutafuta ndoto za vijana wao waweze kujiunga na Yanga Soccer School. Baada ya zoezi hilo tukapata academy 16 na tarehe 27 tukaenda kufanya draw pale makao makuu ya klabu Jangwani, na draw hiyo ikatupelekea kupata timu ambazo zingecheza kwa mtindo wa mtoano siku ya tarehe 28 na tutapata bingwa siku hiyo. Tukafanya draw hiyo na tarehe 28 tukaenda kwenye viwanja vya TFS kule Kigamboni, mbungi ikapigwa. Ambao mlishiriki siku ile wote mtakuwa mashuhuda wa vipaji vikubwa ambavyo vilionyeshwa na vijana wote wakiwa kwenye akademi mbalimbali kuja kushiriki kwenye Yanga Soccer School Tournament. Baada ya mbungi hiyo kupigwa, mambo ya ushindani na nini na hali ya hewa, fainali ikalala. Fainali ambayo waliingia TDS na Fountain Gate. Ikabidi ipigwe siku iliyofuatia na uwanja ukahamishwa ikaja kupigwa MC Complex. Mbungi ikapigwa na mwisho wa siku TDS wakaibuka kuwa mabingwa wa Yanga Soccer School. Hilo linanisumbua sana pia ile Yanga Soccer School Tournament. TDS wakachukua uchampioni. Lengo alikuwa kumpata bingwa, japo M1 alitoa zawadi mbalimbali kwa bingwa ambaye alishinda mashindano yale ambaye ni TDS, alipata zawadi ya shilingi milioni 3. Fountain Gate kama timu ambayo iliingia fainali ikapata zawadi ya shilingi milioni 1, na timu mbili ambazo ziliingia hatua ya nusu fainali zikatolewa pale kwa maana ya JMK na TDS chini ya umri wa miaka 15 zilizopata zawadi ya shilingi 550,000. Sasa dhumuni kubwa ilikuwa ni kutafuta vijana ambao wanakuja kujiunga na Yanga Soccer School. Timu yetu ya wataalamu ikafanya kazi kubwa kuendesha scout ile, na leo tumepata vijana 10 katika orodha ndefu ya vijana ambao kiukweli nikiri walikuwa na vipaji vikubwa na walikuja kuonyesha dhamira yao ya kuja kujiunga na Yanga Soccer School. Lakini mafanikio haya ambayo tunampongeza leo hii ndugu yetu Leo Mendes kwa kudhamini Yanga Soccer School Tournament, hatujafanikiwa tu kupata vijana ambao wamejiunga na Yanga Soccer School hawa 10. Tournament hii ilikuwa na mafanikio makubwa kwa sababu vijana wengine ambao walipatikana kwa tournament ilikuwa ni vijana chini ya umri wa miaka 18. Vijana ambao wengine walipatikana wakiwa na vipaji vikubwa. Leo hii nina furaha kubwa kuwatangazia tunao vijana zaidi ya 15 nje ya hawa ambao wameingia kwenye program ya M1 kujiunga na Yanga Soccer School. Vijana hawa 15 wameshajiunga na timu zetu za vijana kwa maana Yanga Under 20, na kuna vijana wengine wamejiunga na timu yetu ya Yanga Under 17. Kwa kumpongeza sana ndugu yangu Leo Mendes, jitihada zako zimezalisha matunda makubwa tofauti tulivyokuwa tunafikiria mwanzoni. Kwa nukta hiyo, nichukue fursa hii sasa kuweza kuwatambulisha kwenu vijana 10 ambao wamepatikana kwenye programu hii na leo wanakwenda kujiunga na Yanga Soccer School rasmi kwa udhamini wa M1 Coffee Limited. Kipa nishikie kikombe changu nipate majina hawa vijana na tuwaite mmoja baada ya mwingine. Walikukuita unakuja unajipanga hapo, unasubiri picha ya pamoja, alafu tuanze yetu ya mpira na klabu yetu ya Yanga. Kijana wa kwanza anaitwa Nasi Msulwa. Na Selemani Msulwa huyo kweli kijana huyu onyesha uwezo mkubwa kwelikweli, na scouting yetu ikamtua kama vijana hao 10. Wa pili ni Omari Musa Nasibu. Omari Musa Nasibu huyo ni kijana wa pili ambaye amejiunga na Yanga Soccer School kwa udhamini wa M1 Coffee Limited. Pate picha hapo Muharram. Asante. Kijana wa tatu ni Allen Malizen Said. Allen unaweza kuona ana kimo cha kutosha kwa kuweza kuja kuona
Bwana beki tushapata, beki tushapata. Ni striker
kimo chake akiongeza na ndevu ni choboko mtupu. Kijana wa nne ambaye tumempata kwenye programu hii ni Twaha Bakari Mfaume, fundi wa mpira huyo. Huyu mtoto yuko sport clip siku moja wanapitia kwenye peji yetu, alikuwa na vitu vingi sana mguuni.
vitinyo mtupu.
Fundi wa mpira huyo. Huyo ni kijana wa nne Twaha ambaye amejiunga leo na Soccer School. Na sasa hivi Twaha huna haja ya kumsumbua tena mama. M1 amelipia kila kitu. Wewe kucheza mpira tu, mama aone kweli kijana wake anataka kufanikiwa. Watano ni Poko Ismail Mwakujelo. Mwakujelo Mwamwemwe. Mchezaji anaonekana pia.
Kazi kazi.
Mchezaji anaonekana huyu, kama sio kiungo mkabaji ni kiungo mkataji.
Ni mwa
Mwa. Namba 6 ni Christian John Ngai. Christian John Ngai.
Mbona kama kuna uangalizi hapa? Ngai yupi?
Christian John Ngai.
Fundi wa mpira, mchezaji lazima unatabasamu, unajiamini, vitu vikiwa mguuni unakuwa na furaha muda wote, kama ambavyo Christian ana furaha kubwa, ametimiza ndoto zake leo kupitia M1 na anajiunga na Yanga Soccer School.
Ningaili
Mchezaji wa saba ni Prince Ben Damian Makachila. Huyo ndo Prince Ben Damian Makachila, hili jina linashamiri mpira. Mchezaji mpira hawezi kuitwa Kibwana Matokeo, ni Prince Ben, fundi wa mpira. Prince Boateng, Prince Dube, mwendelezo huo Prince Ben amekuja. Mchezaji wa nane kama ambavyo namba yake imeandikwa na anafanana na mchezaji ambaye tuko naye kwenye klabu yetu ya Young Africans senior team. Jina lake ni Mudathir Omar Ngenje. Tunaye muda mwingine kupitia Yanga Soccer School ambaye amepatikana.
yupo kikazi,
Huyu mchezaji
yupo kikazi.
mengine yatokea ukiwa Mwenyezi Mungu, huyu mchezaji. Asante sana Mudathir. Wa tisa ni Prince mwingine ambaye tumepata kwenye Soccer School, na huyu ni Prince Hamis Mwamposa.
Bwana, hapa kuna unapigwa maombi alafu nakwenda kupigwa
Haleluya, haleluya. Upako pia umeingia Yanga Soccer School, tuko vizuri nje ndani. Prince Hamis Mwamposa ni kijana mwingine ambaye amechaguliwa kujiunga na Yanga Soccer School, na Prince goli analijua. Sio kwamba ni maombi tu yanamfikisha hapa, goli pia limo, anajua mpira. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimepata fursa kumuona leo live Prince Hamis Mwamposa akikitwanga. Kijana wa mwisho ana story kidogo ya kufurahisha viongozi wetu. Siku ya usaili kijana alichelewa. Alivyochelewa maana yake kwa taratibu tulizozijiwekea alikuwa automatic amefeli, asingeweza kushiriki. Lakini kijana huyu kuonyesha kwamba ana mpira na anatamani kucheza Yanga, aliangusha macho, hakuna aliyeweza kumnyamazisha. Na hapo tukatambua huyu kijana ana dhamira ya dhati ya kuja kushiriki, na huruma ikatupelekea nafasi na kuona kipaji kikubwa ambacho pengine tulipoteza kama tungekosa subira na busara ya kumjaribu ile. Si mwingine, kwa heshima kubwa naomba tutambulishe Sharifu fundi wa mpira huyo. Angalia kwanza mambo, angalia kwanza technician huyo.
mchezaji lazima uwe na mondoko.
Yaani huyo ni Koo Pama mtupu,
Mchezaji unatembea kama yule basi inabidi uwe na muondoko.
Koo Pama mtupu huyo. Shakii Sharif Sauli
Sema Arif
fundi. Bwana, hao ndio vijana 10 ambao wamepatikana kwa wa M1 kupitia Yanga Soccer School Tournament, na niwaombe sasa Prince Mwamposa, ongoza wenzako, kaeni mbele hapo.
sasa naona mtoto sasa na.
Wakubwa zangu shikamoni. Majina naitwa Leodga Leonard Kachibonao almaarufu kama Leo Mendes, ndio mkurugenzi wa kampuni ya M1 Coffee Limited, ambao leo hii tumekuja kujumuika hapa kuwapata vijana 10 ambao wameweza kupatikana katika ile tournament ambayo tuliweza kuifanya kwa kushirikiana na klabu ya Yanga Africans Club. Lakini zaidi kwa siku ya leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, imeweza kwenda vizuri. Lakini zaidi ni kushukuru uongozi wa klabu ya Young Africans ukiongozwa na Rais kakaangu Engineer Hersi Said. Nimekuwa nikiyasema toka kwenye press mpaka tulipoenda kwenye draw hadi tumeifanya hii tournament, tunashirikiana vizuri. Lakini zaidi ni kuwashukuru kwa kuweza kutupa kama M1 ambayo ni kampuni ya vijana kuja kuwagusa hawa vijana wenzetu, na sio kwamba tutaishia hapa, tutaendelea kushirikiana na club katika initiatives tofauti tofauti, lakini haitoishia kwao kuwa trained ama kupata ile quality education kwenye Yanga Soccer School. Tutakaa tutaangalia ni namna gani tunaweza tukaanza kwa add value kwenye mambo yao mbalimbali, kama wakiweza kupata fursa zaidi kwenye masuala ya kwenda kutrain nje ya nchi kufanya trial. M1 tuko tayari na tutaendelea kukusupport. Hili ni moja na mengine yanafuata zaidi na zaidi. Lakini nashukuru kwa ushirikiano ambao nimeweza kuupata kutoka kwenye uongozi ambao wewe ndio kiongozi unaongoza hii club na baadhi ya viongozi. Yuko makamu wa rais ameweza kuwa na sisi tokea kwenye draw, tokea kwenye press tukawa tunawasiliana, tukaja kukutana kwenye tournament, lakini ameweza kuwa pamoja na sisi. Lakini nimeona mzee wangu hapa CEO Dada yetu Zayana, lakini wote Ali Kamwe, Privadinho, wote nawashukuru sana kwa namna ambavyo tumeweza kuongoza hii shughuli na tumeweza kufanikisha. Lakini zaidi kwa wale vijana ambao wako mbele yetu siku ya leo, mimi ndo kaka yenu, nitakuwa mlezi, lakini zaidi inabidi nishukuru Yanga kwa kuweza kuwapa fursa hii, na sisi tutaendelea kuwasupport. Mwende mkaone kwamba hapa ndo Mungu, hawa ni destination, hawa ni destiny helpers. Wamekuja kukushika kipaji chako uweze kuangalia namna gani utaweza kutransform mpira ukaja kuwa ajira, lakini na wewe ukaacha alama kama ambavyo mimi nimeacha kwenu. Mwende mucheze mpira vizuri, mtrain vizuri na mjione siku moja mnakuwa masuperstar kama hawa mastar wengine wa mpira. Yaani you have that vision, uwe na ndoto ambayo inakukosesha usingizi, ujione kama Ronaldo au Messi. Lakini haya yote ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini zaidi kwa kaka zetu hawa hapa ambao ni Young Africans wameweza kutupa hii support. Kwa hiyo tutrain na tuwaze mbali zaidi, sawa? Na mnaweza, na naamini kwa support kubwa na hii Yanga Soccer School inaenda kwa transform itakuwa kubwa zaidi. Zaidi ya hayo, mimi nawashukuruni sana, nisio mwongeaji sana, asanteni na tunawapenda sana na all the best, sawa?